Naam. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za masiku, habari za muda. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kiafya niko salama, alhamdulillah. Kadhalika namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wenye maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee maradhi yao. Kadhalika walioondoka, manake maiti zetu, Allah subhanahu wa ta'ala awasamee madhambi yao. Wenye mitihani mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee mitihani hiyo. Inshallah, leo napenda kushare na nyinyi jambo moja muhimu sana, au amali moja muhimu sana, hususani haya majina ya Allah subhana wa ta'ala. Allah ana majina mengi na Allah mwenyewe ametwambia yeye ana majina mazuri, tumuombe kupitia majina hayo. Ndugu zangu, haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yana siri nzito sana. Haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yana siri nzito sana. Sasa insha Allah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nitapenda kukupeni baadhi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na ufanyaji wake kazi. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kama nilivyotangulia kusema yana siri. Kuna majina ya Allah yana uwezo wa kufungua kila aina kifungo mtu alichofungwa. Kuna majina ya Allah yana uwezo ya kuangamiza uadui na maadui. Kuna majina ya Allah yana uwezo ya kuangamiza mashaitani. Kuna majina ya Allah yana uwezo ya kuua watu, yani kuua adui yako. Mfano mchawi anakufanyia uchawi, akitaka umsambaratishe, yani ukitaka umsambaratishe, yako majina hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiyafanyia kazi vizuri, basi wachawi ama mchawi hata wawe 100, wawe 1000, wawe milioni 1, popote walipo duniani, hao wataangamia. Hao watafanyaje? Wataangamia. Kwa hiyo haya majina ya Allah ndugu zangu, tuyatumie, tuyatumie, yana siri nzito sana. Na ili ujue siri ya majina haya lazima uyafanyie kazi. Ukiyafanyia kazi vizuri, basi utapata kuyajua siri yake, na kama hutoyafanyia kazi huwezi kujua siri yake. Utaona tu Allah Arrahmani Arrahim Almalik Alqudus Assalam, utajua, lakini ukitaka kuyafanyia kazi, ukiyafanyia kazi ndipo utaona siri ya majina haya. Kama ilivyokuwa Qur'an. Qur'an ina siri nzito sana, lakini mpaka uifanyie kazi Qur'ani ndipo utaona siri ya Qur'ani. Sasa leo inshallah, katika majina yale 99, katika yale majina 99 kuna jina ndani yake linaloitwa Wahabu, Alwahabu, Alwahabu. Sasa jina hili Alwahabu utalitaja kwa idadi ya mara 1000. Jina hili ya Wahabu utalitamka kwa idadi ya mara 1000 kila baada ya swala ishai, yaani kila baada ya swala ishai jina hili utalitamka mara 1000. Utaratibu wake ni upi? Utaratibu wake utafanya istighfar kwa idadi yako au mara 100, utamswalia Mtume mara 100. Baada ya hapo utaweka nia, lakini hususani jina hili la kumwomba Allah heri nyingi, heri mbalimbali, hususani masuala riski, pesa, yale zile heri heri ambazo unazitaka, mathalani patikanike pesa, mambo yawe mazuri, yafunguke, riski zipatikanike, basi litamke jina hili kwa idadi ya mara 1000 kwa nia kumwomba Allah, ya Rabbi, kusilia jina hili na kuomba kaza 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 kaza. Baada ya kuimaliza idadi hiyo, muombe Mwenyezi Mungu haja zako. Hebu litumie jina hili kwa kila siku na kuhakikishia kama utafanya kwa ikhlas, kwa yakini na imani, haitofika siku 40 isipokuwa mambo yako yamenyooka insha Allah. Ndugu yenu Dokta wenu Abu Hafsa, nawatakia siku njema. Wale ambao wenye maradhi haya, mfano mtu ana maradhi ya sukari yanamsumbua sana, tunazo dawa za kutibu sukari moja kwa moja. Wewe una maradhi ya presha inakusumbua miaka kwa miaka, ushatumia dawa ushachanganyikiwa, tunazo dawa hizo au tiba hiyo zipo. Wewe ambao wenye maradhi ya HIV, upungufu wa kinga mwilini, insha Allah tiba zake zipo. Wewe maradhi ya figo, figo zimefeli, figo zina mawe, insha Allah tiba zake zipo. Wewe wenye maradhi ya majini, majini yanakusumbua, mwili wako una uchawi, una maradhi ya kichawi ndani ya mwili wako, inshallah tiba zake zinapatikana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Una vifungo na mambo yamekuwa magumu kutokana na mazonge ya mashaitani, mazonge ya watu wanaofanyia ushirikina, tunazo kinga kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Ukiwa nayo hiyo ama ukiitumia dawa hiyo ni kinga, lakini Allah atakuhifadhi na shari za mashaitani na shari za wanga. Na vile vile tunazo kinga ambazo kama Allah atakujalia umefanyiwa kinga hiyo ndani ya nyumba yako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na Allah katia taufiki, nyumba hiyo hatoingia sheitani wala nyumba hiyo hatoingia mchawi abadan. Kwa hiyo hayo yote inshallah yapo kwetu kwa ajili ya kusaidiana. Kama unahitaji basi ni cheki kwa namba hizi 0710 28 03 23 au 0784 766 555. Vile vile tunazo dawa ambayo ya kufomati mwili. Hiyo dawa ukiitumia tu basi mwili wako unakuwa kama kwamba umezaliwa leo, kwa maana yale mazonge, vifungo, mabalaa yote kwa idhini yake Allah yatakuvuka, utarudi msafi. Dawa hiyo vile vile tunazo kitu azitengeneza kwa oda. Utapoweka oda basi wewe ambao unasumbuliwa na uzazi, wewe mwanaume nguvu zako za kiume ziko sawa, ukienda raundi moja huwezi rudia tena, basi tiba zipo. Hatuna dawa, tiba tunatibu, kwa maana utapata tiba yake kwa ukamilifu na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa mwanaume kamili inshallah. Kwa yote, kama hujajiunga katika chaneli hii, basi inshallah jiunge. Darasa hizi zitaendelea mara kwa mara, na inshallah zifuatilie na zifanyie kazi. Mwenyezi Mungu atakufanyia shifa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.